هذا الزمان أن يسر لهم الاتصال فيما بينهم دون مشقة، سواء بعدت المسافة فيما بينهم أو قربت، بل أصبح بإمكان المرء أن يكلم من يريد وفي أي وقت يريد وفي أي مكان يريد، وذلك عن طريق ما يعرف بالهاتف الذي أصبح أهم وسيلة من وسائل الاتصال الحديثة. والملاحظة أننا أصبحنا نعيش في زمن سيء فيه استخدام هذه الوسيلة واستعمالها استعمالا خاطئا ومناف للأخلاق والآداب. لذلك آثرت الحديث في هذا اليوم المبارك ومن هذا المنبر عن الوسائل الاتصال وأثرها في الفرد والمجتمع، مستعينا في ذلك بالله سائلا منه والتوفيق، وما توفيق إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Khutba yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia jambo ambalo silo geni, ni jambo ambalo limeweza kuzungumziwa na mashekhe wengi, lakini tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Jambo kama hili sio jambo geni baina ya sisi kulisikia jambo kama hili. Leo tutazungumzia kuhusu al-ittisalu al-ijtimai wa atharuha fil fardi wal mujtama. Tutazungumzia kuhusu social media, mitandao ya kijamii, athari zake kwako wewe binafsi na kwa mujtama ambao umekuzunguka. Tukizungumzia social media, ndugu zangu Waislamu, social media imekusanya mambo mengi ya faida ambayo Waislamu wanafaidika nayo, na social media kama hiyo imekusanya mambo mengi ya hasara ambayo mwanadamu anaondoka duniani akiwa ameacha ile kumbukumbu yake. Hakuna mtu ambaye ataweza kuifuta kumbukumbu kama ile. Leo tunaondoka duniani bila kutarajia, kwa sababu duniani, ndugu zangu Waislamu, ad-dunya darul murur wal akhiratu darul qarar. Dunia ni njia ya kupita, akhira ndiyo njia ya kubakia milele na milele. Hakuna mtu anajua ataondoka saa ngapi. La tadri nafsun madha taksibu ghadan wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna mtu unajua utaondoka saa ngapi duniani. Hakuna mtu anajua utakufa wapi. Hii iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo tunatahadharishana, ndugu zangu Waislamu. Unaweza wewe umekufa na leo angalia, mara nyingi wakati mtu amefariki umemuona pengine kwenye Facebook ama kwenye Instagram ama mtandao wowote, fulani amekufa, kisha ametagiwa yule bwana ambaye yuko katika zile Facebook. Jambo la kwanza wewe utaenda kuangalia huyu jamaa ni nani, unaenda kuangalia profile ya yule mtu ambaye ameondoka duniani. Hiyo profile unaipata wapi? Unaipata katika Facebook. Nani ameiandika? Yeye mwenyewe ndiyo amejikomiti katika profile kama ile. Utaona huyu kijana ameondoka duniani, lakini katika mambo ambayo anayapenda ni mambo ya music. Ile music unaulizwa ni music gani? Wewe mwenyewe unaandika napenda reggae, napenda Diamond Platnumz, napenda hii na ile. Wewe mwenyewe unajikomiti pale katika ile mtandao kuonyesha kama wewe ni mfuasi wa mambo kama yale. Ama mtu anaangalia mambo ya zamani, ya jana, ya juzi, anapata aliposti vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Saa hizi ameondoka mbele ya Mwenyezi Mungu, nani atakuja kuondoa ule munkari aliyokuwa anaendelea nao? Hakuna, kwa sababu password yake amekufa nayo, anaenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna min ni'ami Allahi jalla jalaluhu ala an-nasi fi hadha zaman. Hakika katika neema ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka juu ya watu katika zama hizi za sasa, An yassura lahum al-ittisalu fima bainahum duna mashakka. Mwenyezi Mungu amewekea wepesi kuwasiliana bila kuwa na mashaka yoyote. Leo mtu anaweza kuwa yuko mbali, yuko sehemu ya UK ama Amerika, lakini unawasiliana naye hapo kwa hapo, unamuona, unazungumza naye, munamalizana maneno. Hii ni katika moja ambayo Mwenyezi Mungu ameleta katika neema. Hii ni neema Mwenyezi Mungu ameleta ule umbali ambao ulikuwa baina ya mimi na wale walio kule mbali. Mwenyezi Mungu ameleta ukaribu ili wale watu waweze kuwasiliana bila shida yoyote. Bal asba biimkani almar'i an yukallima man yurid wa fi ayi waqti yurid au fi ayi makani yurid. Kwa sasa teknoloji imekuwa ya hali ya juu. Unazungumza na mtu wakati wowote unapotaka, unazungumza na mtu wakati wa sehemu yoyote ulipo, unawasiliana kwa sababu ya teknoloji, na hii ni moja katika neema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Lakini ndugu zangu Waislamu, tutaangalia leo tunatumia hizi katika njia mbaya, katika njia ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Tutataja baadhi ya njia kama zile, tutataja baadhi ya ile mitandao na zile sehemu ambazo vijana wetu hata wazee wetu utawaona wamepoteza muda wao katika mambo kama yale, mambo ambayo yatawaingiza katika moto wa Jahannam. Tukizungumzia moja katika hili jambo la social media, ni kile kifaa ambacho mimi na wewe tunatumia. Kifaa chenyewe ni hii smartphone. Tumeundiwa simu. Lengo la hii smartphone sio kuwasiliana, sio kutumiana message. Smartphone imeundwa kwa sababu ya kufanya mambo ambayo ni zaidi ya kuwasiliana na kutumiana SMS. Leo tuko na ile kabambe, kila mmoja anajua. Unaweza kuwasiliana mtu, unaweza kumtumia message, lakini mtu atakuwa na kabambe, lakini anakuwa na ile simu kubwa ambayo anakuwa nayo. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kupata faida pengine, kwa lengo la kuingia katika mitandao, kwa lengo la kuingia hapa na pale, ili aweze kupumbazika mtu kama yule. Alhatifu baina an-ni'ma wan-nikma. Hii simu ambayo tunatumia ndugu zangu iko baina ya neema na iko baina ya mateso na adhabu ambayo tutaenda kuipata mbele ya Mwenyezi Mungu. Alhatifu lahu khidmatun wa manafi'uha kathira wa atwauha ghazir. Simu ambazo tunatumia kwa sasa ziko na manufaa mengi, ziko na faida chungu mzima. Wa huwa silahu dhu haddain. Simu kama hii ni silaha yenye pande mbili, inaweza kukata vizuri na inaweza kukukata. Simu hii hii kwa hapa hapa duniani ndugu zangu Waislamu, simu hii ikiwa umefanya makosa, hebu tujiangalie mfano wa kidunia kabla hatujaangalia mfano wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Leo umefanya makosa, unatafutwa na CID, unatafutwa hapa na pale, hupatikani, lakini wale CID na wale wanaokutafuta wanakutafuta kupitia ile ile simu yako unayotumia. Unakuja kushikwa pap, wewe umejificha, unapata mtu amejua, unajiuliza amejua vipi? Kama huyu mtu amekutafuta na amekupata na ni mtu wa duniani, vipi wewe utajificha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, simu kama hii tutaangalia baadhi ya zile website, kwa sababu inakusanya website nyingi ambazo ziko katika mbele yetu. Leo tumezoea YouTube, leo tumezoea Instagram, leo tuko katika TikTok, leo katika Snapchat na mitandao mingine. Wengi wetu wako katika hali kama ile. Leo ndugu zangu Waislamu, utaona kijana ama msichana anajiingiza katika gharama kubwa ili asipitwe na mambo ya kidunia. Ako tayari akope simu. Simu kama ile inauzwa 10,000, unauziwa kwa mkopo, lipa polepole, unalipa kila siku 70, kila siku 200, unalipia simu kama ile isifungwe ili uweze kuendelea katika maisha yako ya kuangalia maisha ya kidunia. Kitu gani unafaidika? Bali ni hasara juu yako. Ile 200 ambayo unaitoa kwa ajili ya kulipia simu kama hii. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa usaha? Wewe uwezo wako ni wa kununua simu ya 5,000, nunua, kwani kuna shida gani? Lakini unataka kuonekana uko na simu kubwa.
Unataka uonekane uko na iPhone, unataka uonekane uko na tab, unapatiwa kwa mkopo, kila siku inakutoka zaidi ya 200 ili ulipie simu kama ile isifungwe. Hasa jiulize ndugu zangu, hii ni akili ama huu ni ule ujinga ambao umetawaliwa katika zama za sasa? Wewe uko radhi utafute pesa popote ulipo uweze kuilipia simu kama ile ili wewe uweze kufanya yale mambo yako unayoyafanya. Hii utaona ni utumwa wa mambo leo ndugu zangu Waislamu. Tukizungumzia moja katika mambo ambayo yanapatikana katika hizi wasailul ijtimai, hizi social media, tunazungumzia mambo ya Facebook. Facebook hakuna kijana hata mmoja hayuko hapo katika Facebook. Na nimesema mwanzo wa khutba ndugu zangu Waislamu, wakati wewe una join ile Facebook, unatumiwa ile form ili uweze kuijaza. Hakuna anayekujazia, ni wewe mwenyewe. Hakuna anayekulazimisha, ni wewe mwenyewe. Hakuna anayekujaguliza, ni wewe mwenyewe unachagua na jawabu unajibu. Kwa mfano leo vijana wangapi ndugu zangu, wewe umeoa, uko na mke wako, uko na watoto, lakini kwa Facebook bado uko single. Ukiangalia profile yako wewe ni single. Sababu ya kuweka single ni nini? Kwa sababu unaona ile Facebook ni bahari, wacha nizame niweze kuzuka na samaki wa kila aina. Unaona ukiweka married itakuletea shida, huwezi kupata wasichana. Hii ndio inakufanyisha lengo lako la wewe kuingia Facebook ni kwenda kutafuta wasichana wa kila aina, kwa sababu unapotuma ile friend request kwa mtu yoyote yule msichana, jambo la kwanza anaangalia, anaona huyu ni single, huyu tunaweza kuendana. Kumbe huyu baba ameoa, ako na watoto, ako na wake, hata sio mke, lakini amejiweka. Hiyo ndio moja, unaingiza urongo katika maisha yako, na urongo ni katika miongoni mwa akbarul kabair, miongoni mwa madhambi makubwa. Leo ile ile Facebook tukiangalia kabla tujaenda kwa mtandao mwingine, leo vijana wangapi katika Facebook washafika mpaka University of Oxford, washafika mpaka University of Nairobi, na hata form 4 hajamaliza kijana kama yule. Sababu ya kujidanganya ni nini? Na kwenda kujiingiza na kujicommit, mimi nimefika University of Oxford, mimi nimefika University of Nairobi, wewe mwenyewe class 8 hukumaliza. Nini nakufanya useme vile? Kwa sababu utakikana uonekane wewe ni msomi, ndiyo iwe rahisi kuwavua wale samaki ambao wanapatikana katika Facebook. Kwa hivyo utaona hii pointi tunaweka urongo, tuna create urongo na sisi wenyewe tunajicommit. Sasa siku ya kiyama Mwenyezi Mungu amekuchukulia ghafla. Almautu yati ghafla, mauti yanakuja ghafla. Utaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Mungu anakuambia wewe ulisoma mpaka University of Oxford, unasema hapana, sio nimeona umeandika mwenyewe. Nani atakuja kufuta ndugu zangu Waislamu? Leo ni wangapi pale katika Facebook anaulizwa ile aweke picha, anaweka picha yake. Wengine wanaona hapana, anaweka picha zingine za wengine. Anajiweka picha mtu yuko kwa gari, anajiweka picha yuko kwa ndege, sio picha yake. Sababu gani na kufanya ufanye vile? Ni kwa sababu wewe lengo lako pale si la kuwasiliana, lengo lako pale ni kutafuta wanawake. Na mwanamke mwenye kufanya mambo kama haya, lengo lake vile vile ni kutafuta wanaume, sio wanaume peke yao. Wanawake wangapi ambao wameolewa, lakini utaona badala ya married ameandika single peke yake, kwa sababu yuko pale, yeye yuko barazani anatafuta nani wa kumpatia kahawa kunywa mwanamke kama yule. Ndio ukaona leo ndugu zangu Waislamu, hii Facebook peke yake inapoteza watu wengi. Tukikuja pale unaulizwa una interest yako ni gani, unapenda mambo gani, unaandika chungu mzima yale nikasema pale mwanzo wa khutba, mimi napenda reggae, mimi napenda data arabu, mimi napenda bongo flavor, mimi napenda upuzi huu na ule. Wewe mwenyewe umejiandika kama wewe, tena unaambiwa ni kina nani, unataja Bob Marley, unataja huyu na yule, unataja yule na yule, unaona ni fakhri. Ndio pale siku ya kiyama utaambia ikra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio umeandika, hakuna mtu anakuwekelea. Hakuna mtu atasema wewe hukufanya. Ikra kitabak, soma kitabu chako. Wewe unaona you are doing for fun. Ndio pale siku ya kiyama unalalamika, unasema mali hadha alkitab La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kina nini kitabu hichi? Mimi nilidhania ni kitu kidogo tu, hakikuacha kidogo wala kikubwa isipokuwa kimehifadhi. Mwenyezi Mungu anasema wawajadu ma amilu hadhira wala yadhlimu rabbuka ahada. Yote unayofanya duniani ndugu zangu yanaandikwa katika kitabu kama kile. Kwa hivyo wewe kwanza kile kitabu malaika anakuandikia. Mwenyezi Mungu anawasifu hawa malaika, anasema kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kuna wale viongozi, wale waandikishaji ambao ni madhubuti, wanajua unachofanya, hawezi kudhulumu na kitu chochote. Kabla kitabu kama kile unaandikiwa, unaonyeshwa profile yako, umeondoka duniani, utaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu? Leo ni wangapi ndugu zangu wanaondoka duniani, wanaacha zile akaunti zao nyuma, hakuna mtu wa kuzifuta, zinabakia pale milele na milele. Utaenda kumjibu yeye? Ndio ile inaitwa katika yale madhambi yenye kuendelea. Leo unasema hivi hivi, hakuna itakusaidia, kwa sababu wewe mwenyewe unaenda kuadhibiwa kaburini kwa sababu ya madhambi ambayo wewe mwenyewe umeandika. Allah alipotukataza wala tulku biaidikum ila tahluka, msijiingize kwa mikono yenu kwenye maangamizi. Leo hii Facebook tumejiingiza mia kwa mia kwenye maangamizi. Facebook ni mtandao unaweza kuwasiliana mzuri. Facebook ni mtandao unaweza kupata mawaidha mengi sana. Lakini leo tukiangalia Facebook, watu wengi tuko pale katika maneno mengine. Wewe unapokaa tu na simu yako, hata uhitaji kuingia huku, wewe uko katika kule SMS, kwa kule kule kutumiana zile message. Unaangalia nani yuko online, umekuwa ni kama shekhe mkubwa. Kila unayemuona asalamu alaikum, asalamu alaikum, na asalamu alaikum, asalamu alaikum. Unataka nini salamu kama zile? Kwa sababu unataka ipatikane ile mazungumzo, inapatikana hapa na pale. Hii ni moja katika mambo ambayo ndugu zangu, lau kama sisi hatutorudi nyuma, huu mtandao wa Facebook utatuingiza katika moto wa Jahannam, na ushahidi tutakuwa nao sisi wenyewe, kwa sababu tumejiunda na tumeamua sisi tunakaa katika msimamo kama huu. Kwa hivyo vijana na wazee, kwa sababu Facebook haiko na vijana peke yake. Kuna wazee wamekula chumvi nyingi, lakini bado wameko mitandaoni. Mzee ambaye kama huyu utamuona bado yeye ni single, ameweka kapicha cha kijana kadogo, yeye amejiweka pale, yeye ndio yeye. Sasa kuna wale watu ambao wanadanganyika haraka na ile muonekano wa mtu, wanaingia kwa boksi, baadaye wanaenda kukutana, wanapata ni mzee wa miaka 70 80. Inakuwa ni too late, lazima shughuli ipatikane, na hii ndiyo imekuingiza katika zinaa. Wakati Mwenyezi Mungu anasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikaribie zina, zina ni uchafu na njia mbaya. Hii Facebook inatuingiza katika zina. Leo ni wangapi wetu tumekutana na wasichana kupitia Facebook tukafanya zina? Leo ni wangapi tunaendelea kuchati na wasichana ambao si ajnabi zetu kupitia Facebook? Hiyo ni zinaa, lakini bado hatufahamu ndugu zangu Waislamu. Leo wewe una chati Facebook mpaka simu inakuwa moto, mpaka sasa imebakia 2% unaiweka kwa chaja, bado uko tu uko hivi, vidole kama vile vitaenda kutolea ushuhuda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe chukulia tu ni jambo la kawaida. Wewe tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, chukulia ni jambo tu dogo hili, lakini hisabu yako iko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya wakati tuzungumzie jambo lingine ambalo limeenea ndugu zangu, jambo la WhatsApp. WhatsApp ni moja katika mtandao ambao umevuma sana katika ulimwengu huu. Hakuna mtu ambaye hayuko WhatsApp, kwa sababu unapata mawasiliano pale WhatsApp. Kuna tuma video za mawaidha unapata kuaidhika nazo pale WhatsApp. Unaweza kufanya dawa mwenyewe, unaweka status, unafanya hivi na vile. Lakini leo watu wanaitumia kwa njia mbaya, na wengi ni wake zetu ambao tumewaoa. Leo mara nyingi wewe ukiona huoni status za mke wako, jua amekumute, na sababu ya kukumute anajua yeye mwenyewe. Leo ni wangapi wanaume hawashughuliki kuangalia status za wake zao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto wa Jahannam. Leo hii wewe huangalii status za mke wako, utaona mwanamke wa Kiislamu Mwanamke ambaye yeye ni Muislamu yuko na mume anaweka status pale, "I'm not feeling well, mimi sisikii vizuri." Hapo sasa ndio unapata wale madaktari bandia. Kwa sababu ashafungua mlango, madaktari bandia wako na namba yake, wanaanza kumfuata, unaumwa na nini? Umeenda hospitali? Ngoja, kwa nini? Ah, sina pesa. Haya, ngoja nikutumie, nenda hospitali, afya yako muhimu. Hapo inaanza kupatikana mawasiliano. Huyu ni mke wa mtu, wewe you are not feeling well, mahali ni kwenda hospitali kutibiwa ama ni mahali ya kutangaza katika mtandao? Leo wanawake wangapi wanaweka status za upuzi? I need fever, I need pizza. Wewe uko na mume, kwa nini usimwambie mume wako akununulie pizza? Unaenda kuambia jumuiya. Ndio pale matajiri bandia. Wewe mwenyewe hujakula pizza maishani mwako, lakini uko tayari kwenda kumnunulia mke, na unajua ni mke wa watu, lakini yeye mwenyewe ndio amefungua ile mlango wa fitna. Vijana wako tayari kununuliana mapiza, anasema hakuna shida, unataka flavor gani? Ah, nataka peri peri, nataka Hawaiian, nataka hii na hii. Oh, don't worry, hiyo ni kitu kidogo, wewe agizia tu, mimi nakutumia pesa. Wewe mwanamke unaona raha, unamchukulia huyu ni zuzu, kumbe yeye anajua anatafuta nini. Wacha siku atakachokipata ndio utajua uzuzu ni gani. Ndio utaona leo wanawake wetu, wewe chunguza, usikubali mke wako aposti upuzi. Utaenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe mwanamume usikuwe dayuth. Leo wanaume wengi ni madayuth, wanawake wao wanajiposti, anacheza kabisa na usemi kitu. Unamwona mke wako ameweka posti ya WhatsApp, anacheza nyimbo, anadundika pale, wewe pengine huoni amekumute, lakini muulize kwa nini umenimute. Mke kama yule anacheza katika ile mitandao ya WhatsApp, ameweka status, ni watu wangapi wanaangalia? Ndugu zangu Waislamu, wewe hapo umekaa, ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulul jannata dayuth, dayuth haingii peponi. Wanaume wa siku hizi wamekuwa madayuth, hawajali. Anamwambia wewe fanya utakavyotaka, utajali wewe na Mungu wako, wewe na Mungu wako, wewe utakuwa mas'uli, kwa sababu huyu Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa alichokichunga. Usiseme mke wako fanya unavyotaka, utajua na Mola wako, utaenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Lakini leo tumekuwa hatujali, ndugu zangu Waislamu. Wake zetu wanaposti vituko, sisi tuko tu. Na sisi vijana tunaposti vituko, wake hawasemi kitu, tunashindana. Leo mara ngapi unaenda kwa nyumba yako, mke yule hana time, mke yuko kipembeni na wewe uko kipembeni, mko busy, kila mmoja ana chat. Wewe unacheka, mke anacheka. Yule anayekuchekesha wewe mume ndio anachekesha mke wako. Mke anauliza unacheka na nani? Anakwambia ah, huyu ni rafiki yangu, unajua tena mambo ya chama. Wewe huwezi kusema kwa sababu wewe mwenyewe umekaa kibandani ama umekaa pembeni na wewe mwenyewe unaendelea kuchat. Ndio pale nyumba za leo zinavunjika kupitia huu mtandao wa WhatsApp. Message kama zile zinasambaa. Leo ni vijana wangapi wako katika magrupu za WhatsApp? Grupu lile ukiangalia jina lenyewe inakuonyesha ni grupu baya, lakini wewe bado uko katika grupu la Jaba Sako ama Ketepa Sako. Wewe mimi ni adi, nitumie hiyo link, nitumie hiyo link. Unataka kuangalia nini katika Ketepa Sako? Jina lenyewe lile linakwambia hapa sio mahali. Lakini leo hebu angalia magrupu ambayo wewe unafuata ni magrupu mangapi? Leo katika WhatsApp kuna mitandao mingapi leo ndugu zangu Waislamu, watu wanawake wanafadhaishwa. Kule Nairobi kuna wanawake, Mungu mwenyewe anajua. Bwana mmoja aliwalaghai karibu wanawake 10. Bwana mwenyewe yuko Saudia huko. Wajua wanawake wanadanganyika, akipata mtu wa Saudia anaona huyu mume wake hana tena maana, kumbe kule Saudia yule hana mbele hana nyuma. Leo siku hizi kuna hizo video call, anakwambia wewe acha basi tupige, nipigie video call. Mwanamke anakubali, wanafanya video call, mwanamke uchi, kumbe yule jamaa anarekodi. Anarekodi mwanamke huyu, mwanamke karibu wanawake 10 amerekodi. Na zile alikuwa ni yeye mwenyewe ajifurahishe. Huyu bwana alikuja vacation hapa Nairobi. Akija vacation huyu bwana yuko na mke wake. Kuna siku moja, unajua wanawake ni wajanja sana. Bwana amelala, mke akajaribu kuangalia kidole, akigusisha akigusisha haifunguki.
Akasema huyu pengine ni ile password ya uso, na kumbe ilikuwa ni kweli. Mwanamke akimwekea hivi simu imefunguka, anaona zile message ambazo alikuwa anatumia wale, zile video call za uchi, mwanamke yuko uchi kabisa. Wengine ndugu zangu hayasemeki, lakini mwanamke amechukua kiukamba anaingiza katika tupu yake, na huku bwana anafurahi, hapo hapo ndio sawa, hapo hapo. Na huyu mwanamke ni mke wa wenyewe. Mambo kama yale, yule mke akasema wewe wanichezea, acha nikuonyeshe. Akachukua zile video akazisambaza katika magrupu katika mtaa kama ule. Aibu kubwa, watu karibu kujiua kwa sababu ya aibu. Hii aibu sio umeitaka wewe mwenyewe. Kwa nini unajidhalilisha? Huyu sio mume wako. Hata mume wako, hata kuna vijana ambao wanafanya kazi Saudia. Wewe kama ni kijana murua sawa sawa, huwezi kumwambia mke wako mupige video call mkiwa uchi. Itakusaidia na nini? Wewe uko mbali. Mke wangu nataka unamuona nini? Sio ni halali yako. Rudi utampata vile yuko. Lakini leo hii imekuwa ni mtindo. Ndio utaona Mwenyezi Mungu kuna siku atakuja kufedhehesha ndugu zangu Waislamu. Kuna mama mmoja katika tena grupu ya madrasa. Mama ameolewa, bwanake anataka picha ya uchi. Mke anataka picha ya uchi kutoka kwa mume wake. Wote wako katika grupu ya madrasa. Angalia mume anavyofedhehesha maneno. Bwana yule ana forward, anamforwardia mke wake, kumbe anaituma katika group. Watu wanaanza kuangalia, ala, kumbe ni kabamia hiki. Ah, kumbe ni hivi na hivi. Bwana kama yule anaona aibu kufutika ifutiki. Aibu kama ile imeonekana na watu wangapi ndugu zangu Waislamu? Kumbuka kila siku unapofanya maasi ya Mungu anakusitiri. Lakini kuna siku Mwenyezi Mungu anakudhihirisha wazi, anakuweka wazi, unapata aibu, utamwambia nani na wewe mwenyewe ndio umeyataka. Hii ndio mtandao wa WhatsApp ambao tuko nao ndugu zangu Waislamu. Kila siku wewe una video chat na wanawake, kila siku wewe una video chat na wanaume, kila siku. Leo simu zetu hizi ziko na password karibu 50 ndugu zangu. Unamfichia nani password kama zile? Facebook una password, WhatsApp ina password, Instagram ndio kabisa. Tena password ni kama saini ya daktari, hata ajaribu vipi huwezi kuipata. Utamwona ni kama amesign, anafungua huko, anafungua huko, anafungua huko. Sasa hii yote wewe unamfichia nani? Unamfichia huyu mke wako. Lakini Mwenyezi Mungu la ta'khudhu sinatun wala naum, Mungu halali anakuandikia ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema ile hafidhina, kila mmoja yuko na malaika wenye kuhifadhi, wanaandika yote ambayo unayafanya. Wewe unamfichia mke wako, mke anamfichia mume wake. Leo talaka nyingi zinatoka kupitia hiyo WhatsApp. Mke anakuja kuonekana huyu, kumbe mume wangu anachati na fulani na fulani, kumbe mke wangu anachati na huyu na huyu, kwa sababu imekosekana ile umurua katika Uislamu. Ndio nikasema leo ndugu zangu Waislamu, kupitia hii WhatsApp, ikiwa wewe uko katika grupu yoyote mbaya, grupu ukiangalia jina lake halisemeki, nenda ujitoe katika grupu kama ile kabla mauti hajakuchukua. Ile itakuwa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Chochote kinachopostiwa pale unakuifurahia na wewe unakuwa na share, unataka kuona nini? Leo nimeambia ile incident imetokezea kule Nairobi, kila mmoja akisikia, wewe kuna hiyo video, hebu nitumie nimuone. Sasa uone nini ndugu yangu Uislamu? Ndio utaona zinasambaza share share share. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, Mwenyezi Mungu anasema wale ambao wanapenda kueneza uchafu. Leo wewe huwezi kupata video ya ngono ukaiweka peke yako, uko wale masaiba zako maalum, ukiipata tu unaiforward kule, oe check hiyo latest hiyo, na yule na yeye anasema zake latest hiyo. Unaona mnasambaziana uchafu, mnasambaziana zinaa, na huku unaona roho yako tulivu. Leo unamfedhehesha yule msichana, kuna siku mtoto wako atakuja kufedheheshwa mbele ya macho yako, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo vijana nawahusia, kama uko katika grupu ambazo hazina mwelekeo, nenda utoke katika grupu kama zile, hazina faida. Ingia katika grupu za dini, angalau ikitumwa kitu utafaidika, angalau ikipostiwa kitu utaelewa. Lakini leo tunaona hapana, vijana wengi wa Kiislamu hakuna hata grupu ya dini yuko, zote ni grupu ambazo hazina kichwa wala miguu. Tukiangalia jambo lingine ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, leo ile TikTok imeendelea sana, kila mmoja yuko na akaunti katika ile TikTok. Nini unafanya katika TikTok?
Nadhani TikTok kazi yake ni ngoma tu, hakuna kitu kingine cha maana. Wewe utaona huko katika huku, unaangalia huku, ndio utaona leo msichana wako anaingia katika room, anajipost, anajipiga, anajiweka katika hizo TikTok ama Instagram, na kisha wewe ndio una comment, "Oh, this is the talent. Continue my daughter, utafika mbali." Atafika mbali kwa kucheza na kuonyesha mbele ya watu. Wewe baba unakuwa proud ukiona msichana wako amejiposti anacheza, unakuwa proud, unakuwa na sifa. Tena wewe mwenyewe ndio una share, angalieni mtoto wangu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupatia challenge. Watoto wa kike ni mtihani mkubwa. Mtume anasema man ala jariyataini hatta tablugha jaa yaum alqiyama ana wa huwa kahataini fil janna. Mwenye kulea watoto wawili wa kike malezi ya kisawasawa mpaka watoto wakakuwa wakubwa, mimi na yeye tutakuwa hivi peponi. Leo una watoto wawili, mtoto mmoja tu wa kike anakupeleka mbio sana, kwa sababu wewe umemwekea kule duniani zaidi ya kumwekea katika maisha ya akhira. Leo watoto wetu wa kike wangapi ndugu zangu, madrasa wakifika class 4 kule skuli, madrasa imeondoka. Wewe una focus katika mambo ya dunia. Mwenyezi Mungu anasema ndiyo, wala tansa nasibaka, usisahau fungu lako la dunia. Lakini yule mtoto unamlea katika malezi, unamwambia ile kule ni bora, hiki madrasa ni pastime. Pastime hii ni kupita tu wakati. Wewe focus kule mwanangu. Leo ni wazazi wangapi wako hapa msikitini? Tutakuja kuzungumzia mambo hayo pengine baada ya darsa. Lakini wazazi wengi ukimuuliza mtoto wako madrasa yuko sura gani hajui. Mtoto wako yuko darasa gani hajui. Mtoto wako amehifadhi sura gani hujui. Wewe muulize mamake. Mamake ndio anajua. Sasa wewe umeachia jukumu mama, wewe ni kama nani? Lakini kule skuli anaweza kuambia yuko grade 5, yuko grade 6, mwalimu wake ni fulani, na akiitwa kule anaenda mbio. Lakini angalia madrasa inavyodharau. Unaitwa huendi, na ukienda unakaa kule nyuma na unataka kuondoka. Mwalimu anazungumza unampigia mkono. Time, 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 una haraka. Yule mwalimu anazungumza mambo ya maendeleo ya dini ya mtoto wako, wewe huna habari. Ndio maana leo ndugu zangu, hii TikTok imekuja kuharibu watoto wetu wa kike. Watoto wadogo, lakini maisha yao yamekuwa yameharibika sana. Sio watoto peke yake, hata kina mama wanajirekodi, wanajipost katika Instagram, katika hizi TikTok. Wewe angalia, hakuna mtu amekukataza, lakini wewe leo enda ufuatilie ile akaunti ya mke wako, enda ufuatilie ile akaunti ya mume wako, utaona pale kuna mambo mengi. Kaa na mume wako, kaa na mke wako, mueleze, mwambie mke wangu, mume wangu, haya unayofanya hayakusaidii na chochote, yatakuingiza katika kaburi, yatakuingiza katika moto wa jahannam. Mpatie nasaha, huenda kabadilika. Leo ni wanaume wangapi walikuwa wabaya, lakini Mungu akawajalia wakaoa wanawake, wanawake akawabadilisha wakakuwa katika mstari mzuri. Na wanaume wangapi walikuwa wazuri wakateleza, wakaoa wanawake ambao sio wanawake ile choice ambao Mtume alisema, wakaweza kupotea katika maisha yao. Leo ni vijana wangapi ndugu zangu, kabla hajaoa alikuwa hakosi kuhudhuria darsa hapa Masjid Aisha kila baada al-Maghrib, lakini alipooa mke wake anamwambia unaenda wapi? Naenda darsa. Ah, darsa gani hizo? Tutaona kwa YouTube, wewe kaa utulie. Ah, sasa mke wangu acha nikae. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fa'dharu. Uadui wa wanawake ndio huu ndugu zangu Waislamu. Wale wanawake tunaishi nao leo tumeshindwa kuwa control. Leo hakuna mtu ambaye atamwambia mke wako toka katika mtandao. Akimwambia na yeye anakuambia na wewe toka katika mtandao, na wewe huwezi kutoka. Kwa hivyo muonashia kila mmoja na mambo yake. Tukimaliza pointi ya mwisho ndugu zangu Waislamu, leo vijana wengi ambao wako hapa msikitini na wengine ambao wanasikiliza hii khutba ya leo wako katika vita na Mwenyezi Mungu. Vipi? Kwa sababu ile social media kuna zile app nyingi sana. Moja katika zile app ni app ya riba. Vijana wangapi wako katika mikopo katika simu zao? Akiona kidogo mambo anaingia kwa app, ah, wacha nikopeshe hii, wacha nikopeshe hii. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma bakiya minar riba in kuntum mu'minin. Enyi mliamini, muogopeni Mwenyezi Mungu na muache mambo ambayo yamebakia katika riba.
Riba sio makasino. Leo kuna app za riba chungu mzima katika simu zetu hizi smartphone. Kijana unaingia nayo msikitini, unakopa huku unalipa kule, unakopa huku unalipa kule. Mwenyezi Mungu anasema wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Mwenyezi Mungu ameharamisha riba. Lakini leo unaona hapana, mimi siwezi kuishi maisha bila riba. Leo utaona baadhi ya Waislamu ndugu zangu ni matajiri, lakini ile risiti ambayo anapatia yule mtu chini imeandikwa 10%. Ukichelewa kulipa kuna interest ya 10%, na huyu ni Muislamu. Leo vijana wangapi? Ndio nikasema ndugu zangu, mauti itatuchukua na tutakuwa na ushahidi huu wa kuingia katika moto wa jahannam moja kwa moja. Leo wewe ukirudi nyumbani, futa zile app za riba zote. Mungu anakuangalia, atakufungulia milango ya kheri. Lakini riba ukizoea bas kwisha. Riba ile ukizoea wewe kwisha, maisha yako yote utakuwa unaenda kwa riba. Leo unakopa hapa, kesho unakopa pale, leo unafuliza hapa, kesho unafuliza pale, basi maisha yako hayo. Nikutumia hayo, usinitumie niko nafuliza. Ulifulizia nani? Hiyo fuliza ni riba, kwa sababu unalipa zaidi ya ile ambayo unafaa kulipa. Lakini leo imekuwa ndio mtendo wa kisasa. Simu hizi ndugu zangu zitatuingiza katika moto wa jahannam. Hii simu unaiona ni ndogo, lakini hii simu iko na mambo mengi ndani yake. Moja ni katika hiyo riba. Wewe ukirudi nyumbani ukimaliza kusali, nenda ufute. Wake zetu wako katika vikoba vya riba vimejaa. Chama leo anachukua huku analipa kule, anachukua huku, anaona ndio mtindo wa maisha, na huku Mwenyezi Mungu amekataza jambo kama hilo. Jambo la mwisho tutamalizia kwa sababu ya wakati. Katika hizi simu, na ndiyo kitu ambayo imeendelea ndugu zangu Waislamu, betting imeendelea katika simu zetu. Leo vijana wangapi wanaekelea kwa Man U, wanaekelea kwa Man City, wanaekelea kwa Barcelona na Real Madrid na timu zingine. Wewe uko na hapo kabisa, umezubaa. Watu wanafanya betting mpaka ndani ya msikiti wa Mwenyezi Mungu. Bwana amekaa kipembeni, utafikiri yusoma Qur'ani, kumbe yuko busy ana bet, anacheza kamari. Mwenyezi Mungu anasemaje katika jambo kama hili? Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Kisha Mwenyezi Mungu anasema fajtanibu, huu ni uchafu wa shetani. Sasa leo tumebeba uchafu katika simu zetu. Leo kuna wababa wakubwa ndugu zangu mpaka leo wanabeti na wao washajua. Leo utaona tumetengezewa, tumeona wewe unaenda kwa wale wenye kuuza magazeti, utaona washatoa wao ili kukupunguzia wewe kazi. Wewe ununui gazeti, unanunua karatasi cha riba kile unakuja cha gambling. Unakuja nacho, una tick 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 tick, unatumia simu. Ile pesa Mwenyezi Mungu ya halali unaibadilisha inakuwa haramu. Unatamaa siku moja utawini jackpot. Haya, umewini jackpot, itakusaidia na nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hii ni rijsun, ni uchafu katika uchafu wa shetani. Mungu anasema jiepusheni mwao. Lakini leo ndugu zangu, leo ni Ijumaa. Leo vijana wangapi wanangojea tu kuwekelea hapa, kuwekelea pale. Betting app za beti ziko ndani ya simu zetu. Tutaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu wakati Mwenyezi Mungu amechukua mauti ghafla? Leo kufa ndugu zangu, usidhanie lazima uwe mgonjwa. Leo kufa usidhanie kama ati wewe lazima upatikane na accident ama jambo kama lile. Ndio yule Ibn Umar na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpatia nasaha, tukimalizia akamwambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, kuwa katika hii dunia kama mgeni ama mpita njia. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa anasema idha asbata fala tantadhir almasaa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Asubuhi kikuingilia usidhanie jioni itakufikia. Jioni kikufikia usikuwe na hisia ama na imani kama jioni ni asubuhi itakufikia. Mauti yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuko na time ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Wattaku yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Tuende tufute zile app za riba katika simu zetu. Tuende tufute zile grupu za WhatsApp za upuzi katika simu zetu. Tuende kufuta zile app za gambling katika simu zetu. Ndio siku ile nafsi yako inachukuliwa, unaambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim وتقبل مني ومنكم تلاوته وهو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله. الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدى كل شيء وذرى، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. خلق آدم فابتلاه ثم اجتباه فتاب عليه وهداه، وبعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها بردا وسلاما فاعتبروا بما جرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها بردا وسلاما فاعتبروا بما جرى. وآتى موسى تسعا آيات فما ذكر فرعون ومن أوى، وأيد عيسى بآيات تبهر الورى، وأنزل الكتاب على محمد فيه البينات والهدى. أحمده على نعمه التي لا تزال تثرى، وأصلي وأسلم على المبعوث في أم القرى، صلى الله عليه وعلى صاحبه في الغار أبي بكر بلا مرى، وعلى عمر الملهم في رأيه فهو بنور الله يرى، وعلى عثمان زوج ابنتيه ما كان حديثا يفترى، وعلى علي بحر العلوم وأسد الثرى، وعلى بقية أصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الهدى. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى مخبرا وآمرا بشأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا إنك أنت غفور الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا.